Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. My baby you breaking me down. Sweet you breaking me. Don't let me go.
Mimi naamini utakuwa umemuona huyu jamaa ama umeiona hii video ambayo inamuonesha huyu jamaa akiimba singeli kwa lugha ya Kiingereza.
If you my baby, you love me forever. If you wanna.
Na wimbo wake umeenda mbali zaidi, hata baadhi ya watu maarufu nimeona wakiuposti sana na kushare kwenye page zao, yani kwenye Insta story, WhatsApp status, wengine hata Instagram. Mfano kama msanii Ben Pol ameingia TikTok na kutumia wimbo huu jamaa na akapita nao. Sasa unaweza kuwa umekutana nayo hiyo kwenye page ya Instagram ya Ben Pol, na hata huyu jamaa alivyoiposti wimbo huu ule video ile ya Ben Pol, Ben Pol alikuja pale chini akacomment, yani kama ka appreciate sana, akakubali sana hiyo ngoma. Sasa huyu jamaa ametumia lugha ya Kiingereza kwenye singeli. Anaitwa nani? Ayo TV imempata na huyu jamaa bwana, anakuambia tu yuko huko Lindi, na tumezungumza naye kwa njia ya simu, na huyu hapa anafunguka kadhaa kuhusiana na yeye pamoja na mziki wake na hata kuhusiana na huu wimbo pia. Msikilize.
Jina langu kwanza kabisa ambayo nimepewa na wazazi wangu kupitia kudra ya Allah, naitwa Suleimani Edija Jackson Kasembe Luta. Jina la sanaa naitwa Kinata MC.
Kinata MC.
Ya Kinata MC ya.
Kinata limetokana na nini?
Ili Kinata ni nickname tu ambalo nimepata umri fulani udogo udogo. Si unajua kuna majina fulani sio ya ukoo, lakini yanakuwa yanazuka tu kama mzuka. Kwa hiyo nalo lililinkaa tu kama mzuka, watu Kinata Kinata, mpaka sasa hivi Kinata.
Yeah.
Kwa sababu unajua majina mabaya mabaya yanakuwa yana kiki sana. Kweli imekuwa Kinata Kinata.
Yeah. Sawa, wewe kazi yako ni mziki wa singeli ama unachanganya, unafanya mziki wa namna yote?
Maana mimi kazi yangu kubwa mimi naimba muziki wa Singeli.
Singeli.
Ingawa nina uwezo wa kuimba staili ya nyimbo zote, unajua.
Na okay. Na makazi yako ni Lindi ama Lindi umeenda kutembea?
Ya mimi makazi yangu Lindi, mimi nimezaliwa Lindi, nimekulia Lindi na sanaa yangu mara nyingi ndio niko huku nafanyia Lindi, unajua.
Na okay, kwa lugha nyingine kikabila ni Makonde.
Maana mimi achilia mbali Makonde, Konde Boy Harmonize, kuna kabila wanaitwa Wamwela.
Wamwela eh?
Kwa hiyo mimi Mwela boy.
Ah, safi. Watanzania wengi wameiona singeli yako na wakapenda kwa sababu ya ile lugha ya Kiingereza. Hebu tuambie ulichokifanya pale ilikuwaje, idea ilikuwaje mpaka ukaingiza mistari ya Kiingereza?
Ya bwana, mimi niseme tu uwezo wa kichwa, unajua kipaji alichotupa Allah. Kweli mazingira fulani tu Allah mwenyewe alivyonipa tu, na mimi nikanijia ile idea, kwa sababu niliangalia mbona haijawahi kufanywa singeli ya kutia maneno ya Kiingereza, nikasema hebu nifanye, maana sikutaka nijaribu, kwa ndivyo fanya. Kweli yani na hiyo clip, maana hiyo nyimbo ipo, mimi sija ile saiachia, ina maana ipo tu, kurekodi sio rekodi, ipo tu. Kwa siku kwa interview pale media fulani, na nikakifanya tu kile kipande. Kweli sasa hivi naona mapokezi yake yamekuwa makubwa.
Yeah. Okay.
Allah anashukuriwa sana.
Una mpango wa kuitoa lini nyimbo?
Hii hapa kwa kiki hizi ambazo zimepewa na hii nyimbo, ina maana kama Allah angenijalia suni tunaweka mambo sawa, si unajua si watu wa kusimama wenyewe kurekodi, tafuta tena ila video kwa mazingira fulani ile, si unajua
Kujipanga Okay.
kwa napambania suni tu itakuwa out.
Na wimbo utakuwa wa Kiingereza wote ama kuna mistari ya Kiswahili humo ndani?
Au huu wimbo nitapiga Kiswahili English.
Na Kiswahili English.
Ya Kiswahili English kwa maana Kiswahili humo humo nikichanganya kama hiyo kibaguzi cha Kiingereza, si unajua yani ile kuleta tu ile different ladha.
Ladha. Ah, okay. Safi.
Ya
Ah, wanakutazama, wanakusikiliza sasa hivi wa Tanzania. Labda unaweza ukawapa ile verse yako kidogo ya Kiingereza.
ile anasema ati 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 ah. Sema don't let me go. If my baby love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down, don't let me go. If my baby love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down, my baby breaking me down, if you breaking me down, my baby breaking me down forever.
Ah, umetisha. Na Kiingereza ambacho umekiandika pale ni umeandika mwenyewe ama kuna mtu alikusaidia?
Hii Kiingereza mwenyewe tu, mimi mwenyewe bado sinajua hii elimu ya mfumo 1 to form 4 inatusaidia kwa na vitu fulani tukichanganya na ujanja ujanja tuliokuwa nao asili kabisa kutokea mtaani, kwa vitu kama hivyo vinakuwa automatically, si unajua ya kwa kweli tu.
Safi. Ah, okay. Labda kuna msaada au kuna lolote unatamani Watanzania wafahamu time hapo wakikusikiliza, labda wajue wanaweza wakakusupport vipi mziki wako, namna unavyopatikana kwenye akaunti zako za Instagram.
Ya, kwanza kabisa nitambulishe kwenye YouTube yangu ambayo natumia Official Kinata MC. Official Kinata MC. Kikubwa Tanzania wasisahau kusubscribe my channel YouTube ili kuniongezea wale masubscribe na mimi nipate kusonga mbele. Lakini pia Instagram natumia Kinata_MC. Ukija Facebook natumia Kinata MC. Kikubwa naomba Tanzania support yao, bado ni msanii mdogo kabisa, Allah amejalia nipatie trend hiyo kiki, lakini nahitaji support kubwa, nahitaji support kubwa, uwezo, kipaji cha kuimba ninacho, ila shida watu wa kusupport muziki wangu from one place to another, hapo ndo pana shida. So naomba Tanzania atakayeguswa na mimi atakubali kwamba kweli nina kitu na ninaweza kufanya kitu, watu watie nguvu ili nami niishi kupitia kipaji changu cha muziki, maana tunajua muziki ajira.
Okay.
Kwa kweli bro.
Basi sawa Kinata, mimi nashukuru sana.